Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya pili ya kipindi cha Afya Yako. Leo hii tutakuwa tunazungumzia vidudu vipi mbalimbali ambavyo vinasababisha maradhi mbalimbali katika bara yetu ya Afrika, hususan kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Jiunge nami Naila Khamis kuanzia mwanzo mpaka tamati, usibanduke. Leo studio tuko na mgeni wetu ambaye ni mashuhuri, anajua vizuri ni vidudu gani ambavyo vinapatikana Afrika, na inshallah atakuwa anatueleza kwa ziada na kwa undani maradhi mbalimbali ambayo tunaweza jikinga nayo, ambayo inatuathiri kila siku katika maisha yetu. Karibu sana Bwana Said, pengine ungependa kujitambulisha kwa watazamaji wetu, wewe ni nani, umetokea wapi, unafanya nini? Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi kwa majina naitwa Said Abubakar Kuza. Mimi ni Mkenya, natokea Kwale County. Sasa hivi niko mwaka wa 4, Faculty of Pure and Applied Sciences, Department of Microbiology.
Department of Microbiology. Pengine unaweza tueleza Department of Microbiology inahusu nini ili watazamaji wetu waelewe.
Department of Microbiology inahusiana na living microorganisms, yani vidudu wadogo wanaoishi, yani ambao sisi hatuwezi waona kwa macho yetu dhahiri, ila kwa kutumia mfumo wa microscopes kama wanasayansi wanavyosema. Yeah, inahusiana na hivyo, na kuna fields ama kuna viwanja mbalimbali vya microbiology. Kuna petroleum microbiology, kuna industrial microbiology, kuna water microbiology na nyingi nyinginezo ambazo siwezi zitaja saizi kulingana na wakati.
Okay. Yeah. Okay. Sasa pengine wewe umependelea ipi zaidi, ya maji ama ya petroleum?
Mimi nimependelea sana water microbiology kwa sababu nikiangalia kule ninakotoka, namaanisha Kenya, ni Kwale County, kuna sehemu ambazo yani tunaathirika sana na sekta ya maji. Unapata yani mpaka saizi tuko 2018, lakini kuna sehemu ambazo mpaka saizi maji yao yani si safi. Ushaona?
Na hiyo inaleta vidudu.
Bado watu wanatumia maji ambayo si safi, na ni tatizo kubwa sana.
Okay.
Sasa ni sehemu ambayo inabidi tuiangalie vizuri, ndio maana mimi personally nikaonelea
Uingilie katika ya maji.
niingilie kati ya water microbiology, inshallah biidhnillah.
Oh, inshallah. Okay. Sasa tukiingilia katika mada yetu ya leo na vile ambavyo tumeanza kuongelea pale kule ulipotokea kwamba kuna shida ya maji na kuna sehemu tofauti tofauti ambazo pia zinaathirika na hivi vidudu. Pengine kuna tofauti gani ya sehemu tofauti tofauti na hivi vidudu, pengine ambavyo kuna ambao wanaishi katika sehemu yani ambazo ziko na ukame ama ziko na jua kali, sehemu ambazo zina mvua nyingi? Maana katika kukua kwetu wengi wetu tumeweza kuambiwa kwamba Afrika ndio ambayo ina vidudu vingi sana ukilinganisha na bara zingine katika ulimwengu. Lakini pengine ni ukweli ya kwamba hali yetu ya anga ya Afrika inaleta vidudu vingi, ama ni hali ya anga inasababisha vidudu zaidi katika sehemu, ama ni jambo tu ambalo watu ni fikra zao?
Yaani kwa kweli siwezi sema ni ukweli ama ni urongo, lakini kiuhakika microorganisms kama wanavyoita wanasayansi wanapatikana sehemu tofauti tofauti, sio Afrika, sio Amerika, sio Asia.
Kwa nini?
Na kuna wale ambao wanaishi mazingira ya baridi, kuna wale ambao wanaishi mazingira ya kawaida, na kuna wale ambao pia wanaishi mazingira ambao joto kali, yani tuseme kwa mfano Sudan, kwa sababu kuna wale ambao wanaishi mazingira tuseme 0 to 20 degrees Celsius, kuna wale ambao wanaishi from 20 degrees Celsius to 40 degrees Celsius, na kuna wale ambao wanaishi from 40 degrees Celsius kwenda juu. Sasa huwezi sema eti wanapatikana tu mahali mahususi. No, kila sehemu yani microorganisms wako, kila sehemu microorganisms wako.
Okay. Okay. Kwa hivyo hiyo fikra ya kwamba wanapatikana zaidi Afrika sio ya ukweli.
Sio ya ukweli, sio ya ukweli, kwa sababu kuna pia hata kama utasema mahali kuna ukame ama utasema mahali kuna baridi kali, kuna adaptation pia ya microorganisms.
Ya kwamba wanaweza ishi wakitoka kwenye sehemu ya joto
Ushaona? Wanaweza ishi kulingana na yale mazingira ya pale mahali venye yako. Ushaona? Kwenye mazingira venye yako watakuwa adapted na mazingira yale yale na wataishi na watasababisha maradhi kama wanavyosababisha nchi zingine.
na waishi. Pengine unaweza tupatia mifano tofauti tofauti ya vidudu hivi ambavyo tunaviongelea.
Mifano iko mingi kwa sababu microorganisms wamegawanya vitengo mbalimbali vingi sana, hatuwezi viongelea vyote kwa leo. Lakini tuko nao bakteria, na mifano bakteria tuko na kama Vibrio cholera ambayo inasababisha cholera. Kuna kina Bacillus, kuna kina Streptococcus, yani ni wengi tu kwa mukhtasari.
Aha, majina ni hayo hayo ya Kilatina, hakuna ya Kiswahili wala ya Kizungu.
Hakuna bakteria, ni hao majina yao ni scientific yako hivyo hivyo.
Okay.
Hakuna venye utaweza kuja na jina lako.
Kweli, natumai mtazamaji nyumbani utaweza kuelewa majina haya na pengine uweze kuyakariri ili baadaye uweze kuelewa tunaongelea nini. Aha. Katika kitengo cha pili pengine kuna kitengo kipi kingine ya vidudu?
Kuna wengine tunaita parasites ambao kwa Kiswahili ni vimelea. Hawa ni wale sana sana wanategemea viumbe wengine kwa ajili ya chakula na shelter, kama kujikinga katika kuishi
Okay, katika kuishi na kunawiri katika maisha yao wanategemea viumbe vingine.
kabisa.
Okay.
Na katika hali hii ya kutegemea wengine kwa chakula na kujikinga, ndo wanasababisha maradhi yani. Hao ni parasites.
Mfano, mifano.
Na mfano wa parasites kuna kama Plasmodium parasite anasababisha malaria.
Aha.
Kuna Schistosoma ambayo anasababisha bilharzia ama schistosomiasis kwa kisayansi zaidi. Na I think hao ile wanatosha. Na tukirudi katika wengine ambao ni viruses. Viruses hao wanajulikana sana.
Kweli?
Viruses ya mfano
Mimi nikisikia ama watu wengi kama mimi vile nilivyokuwa, tulipokuwa tukisikia neno virusi, watu wengi walikuwa wakifikiria basi ana virusi, huyo ana ukimwi. Jambo la kweli hilo?
si jambo la ukweli kwa sababu virusi ni jina general am ni kubwa, linajumuisha viumbe wengi.
Kubwa yani.
Sawa. Sasa ukisema virusi useme ni ukimwi, utakuwa umekosea kwa sababu virusi sio ukimwi. Ukimwi ni ukimwi na virusi ni virusi. Sawa. Sasa virusi viko tofauti tofauti. Sema ni ile tu imezoeleka tu kwa ana virusi, ana virusi, ana ukimwi, lakini sio hivyo.
Pengine kuna
Virusi ni kama vile tuseme tu parasite, tuseme kama bacteria. Wako wengi, kuna kama influenza ni virus. Kuna kama HIV ni virus. Kuna kama dengue fever hii inasababisha pia na virus. Sasa wote hawa ni virusi. Sasa ukisema virusi ni ukimwi utakuwa umekosea.
Okay. Sawa sawa. Kwa hivyo angapo tumepata mifano tofauti tofauti katika vitengo tofauti tofauti ya hivi vidudu vinavyosababisha maradhi katika bara yetu Afrika. Pengine okay, nimesikia majina tofauti tofauti ambayo umetaja na ningependa tuangalie mambo hususan ama vidudu hususan ni vipi inatuathiri na vipi tunaweza jikinga pengine na mambo kama haya ili tusiweze kueneza magonjwa katika hili bara letu la Afrika. Na kwanza nafikiri nitaanza na mwanzo, tumeanza na Plasmodium, si ndio?
Yeah, Plasmodium, that's a parasite.
Ni parasite, sio?
Yeah, it's a parasite.
Basi pengine unaweza tueleza nini kuhusu Plasmodium ama inasababisha nini?
Plasmodium sasa inasababisha malaria.
Malaria.
Yeah, Plasmodium it's a malaria parasite ambayo inaambukizwa kupitia mbu wa kike anaitwa Anopheles mosquito. That is a female Anopheles mosquito. Ambaye huyu ndo ni kama vector. Huyu ndo anabeba hiyo parasite. Vector yani ni mbebaji. Anabeba hiyo parasite. Na kupitia yule mbu yani kupitia kwa njia ya kukuuma. Na akikuuma ndo anasambaza hiyo parasite kwa mfumo huo yani.
Yani kwa hivyo kama yule mbu amebebana na hiki kirusi akija akikuuma, ni parasite, samahani.
Ni parasite, kimelea, kimelea.
Yes, kimelea, samahani. Kwa hivyo mbu kama amebebana na hiki kimelea akaja akakuuma wewe, atakuwa anakupitishia ugonjwa wa malaria.
Anakupitishia kile kimelea ambacho katika mfumo wake wa maisha kwenye mwili wako ndo itapelekea wewe kushikwa na malaria.
Okay. Na pengine malaria ama hawa mbu ama Hiki kimelea cha Plasmodium pengine kinapatikana katika mazingira yapi zaidi?
Yaani tuseme mbu, kwa sababu tukisema Plasmodium mwenye, kwa sababu Plasmodium anatokana na mbu, anatokamana na mbu. Na mbu sana sana mazingira ambao kuna maji maji, mazingira kuna mvua mvua nyingi, sababu mbu wanapenda sehemu kuna maji yaliyokaa yaliyozagaazagaa hivi. Wanapenda sehemu ambao kuna nyasi nyasi, uchafu uchafu, ushaona? Ndio mbu wanapenda. Sasa sehemu kama hizi ndio utapata mbu ni wengi na kiwango cha malaria kinakuwa kiko juu.
Kwa hivyo sehemu chafu, sehemu zenye maji, sehemu ambazo
Sio hususan uchafu wa uchafu, lakini maji ambao pengine ukitembea mtaani unaona tu maji tu yamezagaazagaa maji, nyasi chafu chafu, kwa sababu mbu wanataga mayai yao katika maji yao yaliyozagaazagaa, hapo ndo wanataga mayai yao. Ndio maana sana sana sehemu kama hizi ndio utapata idadi ya mbu ni wengi yani.
Okay. Kwa hivyo tukiongelea hivyo kwamba ni wanapatikana zaidi katika maji ambayo yamekaa tu, yani hayasongi, yamezagaazagaa, itakuwa sawa kusema kwamba malaria ama hawa mbu wanapatikana kwa misimu ama wanapatikana hata kukiwa na jua?
Yamezagaazagaa. Mbu wanapatikana, yani wanapatikana misimu yote, lakini sana sana, na hata kama sio wenyewe tunavyojua, kuna misimu mbu akizidi unajua wewe mwenyewe, kwa sababu hakulaliki kwanza, ushaona.
Ndio misimu gani pengine?
Misimu sana sana ya mvua mvua hii, baridi baridi, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, misimu ya mvua ndio mbu wanatumia hii nafasi ya maji yaliyozagaazagaa kutaga mayai yao. Na kutaga mayai yamaanisha yani ni viumbe wengine wale wanakuzwa. Sasa ndo katika mfumo huo ndo wanazidi.
Okay.
Sasa katika majira ya mvua mvua ndo utapata mbu wanazidi.
Okay. Kwa hivyo katika maisha yetu ni sawa kusema kwamba malaria inaletwa na mahali pachafu ama mahali penye miti mingi, nyasi nyingi. Ni sawa kusema kwamba inaletwa na maji ambayo yamezagaa tu. Ni sawa kusema kwamba inaletwa na a female Anopheles mosquito, na kwamba yeye ndiye anayebeba kimelea hiki na anaweza akakuuma akakupitisha malaria, si ndio?
Ni sawa kusema hivyo, lakini kwa sharti moja.
Bismillah.
Ukijikinga utapata malaria.
Unajikinga vipi?
Usipojikinga,
Unajikinga vipi na malaria?
ziko njia nyingi za kujikinga kwa malaria. Kama tulivyosema, mbu wanapenda ni sehemu ambazo maji yamezagaa, sehemu ambazo kuna nyasi nyasi nyingi. Sasa mbinu moja ama mbili ama tatu tuseme ni kuhakikisha maji kama haya yaliyozagaazagaa kwanza hakuna, tunasafisha. Ama kama tutashindwa kuwasafisha, kunazo dawa ambazo zinajulikana utanyunyizia katika maji haya ambazo zinaua yale mayai ya mbu, zinaua yale mayai ya mbu, ambazo sasa katika kufanya hivi itazuia yale mayai, yani itazuia yani mbu kuongezeka, idadi ya mbu kuongezeka.
Okay.
Na tujaribu pia kujaribu kufanya mazingira yetu. Mfano sisi ni wakazi hapa, tunahakikisha kuwa mazingira yetu ni safi kwanza, kando hakuna nyasi nyasi. So tunahakikisha hizi nyasi zote ni fupi kwanza, tunazikata ni fupi. Alafu pia kama ule wakati wa mbu, pengine mbu amezidi, tunahakikisha pia tunalala ndani ya neti. Na sio neti tu, tunalala ndani ya neti ambayo imetibia. Kwa sababu mbu kwa saizi yake ile ndogo anaweza kupenya kwenye ile neti. Lakini unapolala kwenye neti ambayo imetibiwa, inakuwa ile dawa inamzuia yule mbu kuingia.
Kwa hivyo hiyo ni habari njema kwa mpenzi mtazamaji ya kwamba unaweza jikinga na malaria na unaweza jikinga ili usipate haya madhara ambayo yanaleta shida kubwa katika bara letu la Afrika. Ni kweli kusema kwamba malaria imesababisha vifo vingi na ni kwamba tunafaa tujikinge nayo, tujilinde nayo ili isilete madhara zaidi. Pengine utajuaje kama una malaria?
Malaria utaijua Kunazo dalili ambazo ukiwa nazo utajua uko na malaria.
Vipi?
Kwanza baada ya kuumwa na mbu, sema after some weeks, baada ya wiki fulani, kuna dalili kama za kuumwa na kichwa, unasikia tu homa, unasikia tu sana sana viungo vya mwili, unasikia udhaifu kwenye joints sana sana, unasikia udhaifu.
Viko uchungu.
Ushaona? Hizo ni baadhi tu ya zile dalili ambazo pengine utajua uko na malaria.
Utazipata.
Na kuna dalili moja ambayo sana sana watu wanaipata sana sana ukiwa na malaria, ikiwa imefika ile stage ambayo sasa ndio imedhihirika kabisa wewe una malaria, utakuta yani kuna time utakuta yani utajiona wewe mwenyewe unaanza kushikwa na baridi ghafla katika kipindi kile ambacho umeathirika, unashikwa na baridi ghafla ambayo inaambatanishwa ama inafuatilia na kusikia joto la ghafla. Haijalishi mahali uko vipi, whether kuna baridi ama kuna joto, utashikwa tu na baridi ghafla.
Okay.
Alafu baada kama dakika kadhaa unaanza kumwagika na jasho, unaanza kusikia homa, unaanza kutetemeka. Ile ni dalili kuu ambayo sana sana wewe ukiona kwa mtu,
Lazima uchukue hatua zinazofaa.
uchukue hatua ambayo zinazofaa.
Kwa hivyo ni baridi na joto ya ghafla ambayo huielewi.
Baridi na joto la ghafla, unamwagika na jasho ghafla, yani ambayo hata hujatarajia.
Mtoka jasho.
Sasa hivi ulikuwa mzima, sasa hivi una baridi, sasa hivi tayari ushamwagika na jasho.
Okay, sasa natumai mpenzi mtazamaji umeweza kuelewa kuhusu malaria na umuhimu wa kujikinga na malaria ili tusipate na madhara zaidi. Sasa pengine tusonge katika kitengo kingine ama yani nikikumbuka, nikijaribu kukumbuka yale uliyosema, pengine tuingilie kimelea kipi kingine ambacho pengine ungeweza kutuongelea, maanake mimi akili yangu kwa sasa pengine nimelisahau.
Okay. Kwanza kabisa hata before tuende kwa kimelea wa pili pengine ambayo tutaweza mzungumzia, kuna umuhimu wa sisi kama Afrika kujuzana kuhusu malaria, kwa sababu kwani kwa hakika ni ugonjwa ambao ni unatuathiri sana, na vifo vimekuwa vingi, watu wanakufa, na ile yani tuseme ni jukumu letu kuelimisha wenzetu. Ile elimu kidogo ambayo utapata umuelimishe mwenzako, kwa sababu unajua pia mtu kunao ambao yani wao malaria kwao ni kitu cha kawaida, ushaona, wanaona tu ni kitu cha kawaida, lakini malaria ni ugonjwa, ni hatari sana na inajulikana. Lakini sema wanadamu wajua tunatofautiana, kuna wale ambao tayari wenyewe wao wakisikia vitu wanachukua hilo jukumu, wanajilinda, lakini kuna watu bado
Unachukua muda
yani wanachukulia tu vitu kirahisi rahisi. Sasa kunao umuhimu yani sisi kuelezea yani umuhimu wa ugonjwa, kwa sababu ni ugonjwa ambao ni umetuathiri sana na watu wanakufa sana, hususan watoto wadogo wanafariki sana.
Basi itabidi tuwe na kitengo mahusus cha malaria kuanzia mwanzo mpaka mwisho, maana inaonekana hili ni jambo ambalo
Yaani hatuwezi ongelea malaria tukaimalizia leo kwa ukweli.
limeathiri, ni kubwa kiasi hicho.
Ni kubwa sana. Ni ile tu kwa sababu ya muda nini ndo inabidi tunafupisha.
Naelewa. Inshallah tutapanga tuweze kuwajuza watazamaji zaidi kuhusu malaria, maanake ni kweli kwamba malaria ni jambo ambalo limeathiri watu wengi na linahitaji kushughulikiwa ipasavyo.
Inshallah.
Sasa pengine tusonge katika kimelea cha pili.
Inshallah. Katika kimelea cha pili ambacho tungependa kuzungumzia leo ni schistosoma.
Schistosoma, jina gumu
Hili ni jina la kisayansi ambalo sasa hatuwezi liita sisi tunapopenda sisi wenyewe. Ni jina ambalo lishawekwa kama nilivyosema mwanzo, hatuwezi badilisha.
kweli. Aha.
Schistosoma huwa wanasababisha ugonjwa wa bilharzia kwa kizungu au tuseme kwa kisayansi, au schistosomiasis kwa kisayansi, ambapo Kiswahili bilharzia Ni kichocho.
Kichocho, kichocho, si ndio?
Ni kichocho ya kichocho kwa Kiswahili.
Okay, kichocho.
Na bilharzia inasambazwa kwa mfumo wa kuna nini snails ndio wanaitwaje kwa konokono.
Konokono.
Au konokono ndio ambao wanabeba hii parasite na wanapatikana kwa fresh water lakes.
Okay.
Yeah, maji tamu, si maji ya chumvi kama bahari.
Kwa hivyo hawapatikani baharini, watu wa baharini wasio na wasiwasi wa kichocho.
Lakes kwa maziwa. Yeah, sana sana hawa snails wanapatikana ni fresh water lakes.
Okay.
Yeah.
Aha.
Na wanaathirika zaidi ni watoto wadogo kwa sababu unajua hawa ni wanaopenda kucheza cheza katika ya kuchezea maji kwenye mito, maziwa, ushaona.
Wanapenda kuchezea maji kweli. Na
Ndio ambao wanaathirika sana nina kwa sababu hawa snails schistosoma ndo yani katika mfumo wake wa maisha. Akishatoka katika hawa snails ndo anaingia kwenye maji. Yani ngozi yako pengine when you come into contact with water ndo wanaingia through, yeah, wanaingia katika mfumo wa ngozi ya mfumo wa ngozi, alafu ndo wanaenda kwenye bloodstream to the intestines, wengine wanaenda kwenye respiratory tract.
Wanaingia katika ngozi yako unapoingia ndani ya maji. Okay. Wanaingia ndani ya damu. Okay. Yaani wanavyoingia katika ngozi wanaingia sehemu yoyote ya mwili ama kuna sehemu mahususi ambazo wanazoingilia?
Si sehemu mahususi, sehemu ambao yani watapata chance wanaitumia, kama ni wapi, ni kwa mguu, popote pale,
Hata yaani popote ukiamua kwenda kulala, kwenda ndani ya maji, wataingia na sehemu yoyote utakayopata.
kwa sababu ni kama kamdudu kanaingia tu, na sometimes hata unaweza hisi pia kwa anaingia, kwa sababu utajisikia pengine unawashwa hivi. Sasa utahisi sana sana kwa kuna kamdudu kameingia, na sana sana wanaathiri utumbo na njia ya mkojo sana sana.
Okay, kwa hivyo hilo ni jambo ambalo inabidi tumeliangalia kwa undani zaidi, na mpenzi mtazamaji, itabidi tupate mapumziko mafupi kwa sababu haya maradhi ambayo yanaathiri sehemu yako ya kupumua, yanaathiri matumbo yako, yanaathiri blada yako ya mkojo, lazima tuiangalie vizuri kwa wakati unaofaa na tuweze kuangalia kwa undani zaidi. Tupatane baada ya mapumziko mafupi.
Karibu sana mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu cha leo cha Afya Yako, na tulikuwa tunaongelea vidudu ambavyo vinasababisha madhara mengi ama maradhi mengi katika bara letu la Afrika, na jinsi tunaweza jikinga na ni vidudu gani hususan ambavyo vinaleta shida hizi. Sasa tulikuwa tumefikia kichocho, maradhi ya kichocho, na ndio tulikuwa tumeanza akatueleza mgeni wetu katika studio leo ambaye ni Bwana Said Abubakar ambaye ametoka Kenya, ambaye ni mjuzi wa microbiologist na ni mjuzi wa vidudu, na anatueleza zaidi jinsi ya kujikinga na ni vidudu vipi ambavyo vinaleta madhara zaidi katika Afrika. Na tulikuwa tumefikia katika sehemu ya kwamba bilharzia inasababishwa hasa na konokono ama inabebwa na konokono, na jinsi ya kuipata ni pale unapoenda katika maji ambayo ni maji tamu, ambayo yani fresh water, ukatembea na inaweza kuingia katika mwili wako kupitia njia ya ngozi popote pale, na inaweza kuingia katika damu, inaweza kuingia katika matumbo, inaweza ingia katika mfumo wako wa mkojo.
Mfumo wa mkojo.
Kwa hivyo ni jambo ambalo tunafaa tuliongelee zaidi ili tuweze kupata maelezo zaidi ya ugonjwa huu. Tuendelee Bwana Abubakar.
Na nafikiri sekta yetu ya pili itagusia pengine utajuaje umeathirika na huo schistosoma. Kunazo dalili ambazo wewe unapoziona utajua mimi sasa hivi yani nimepatwa na kimelea huyu. Na sana sana huwa mwanzo mwanzo wewe unahisi homa tu ya kawaida, unahisi homa, unaweza hisi na kuumwa na kichwa kwa mbali, though si sana vile. Alafu inakupelekea unahisi maumivu katika kiuno, upande wa juu hivi kiasi unahisi maumivu. Na katika zile stages zake za mwisho mwisho, ama tuseme zile ambazo yani umeathirika ile kiukweli kweli, utakuta damu katika mkojo wako ama kinyesi. Unapokojoa unaona pengine mwisho mwisho, katika mwisho wa mkojo utapata kinyesi, utapata damu yani katika mwisho wa mkojo ama kinyesi chako vile unakiona kina damu.
Aha. Yaani pale unapojisaidia, unapomaliza ndio unapata.
Unapomaliza mwisho unaona kama damu.
Okay. Na
Na kuna time inafika pia mkojo wako wote unakuwa damu.
hili ni jambo la kushtua kusema ule kweli. Na pengine ni jambo linaloweza kutibika ama ndio hivyo ukipata kichocho ndio mwisho wako wa maisha.
Linaweza tibika, ziko dawa. Cha msingi tu na cha muhimu, unapoona dalili hizi, unaenda kwa specialist ambao ni madaktari, unaelezea, na dawa ziko.
Kwa hivyo mtazamaji asishtuke akisikia kwamba kuna damu katika
Usishtuke kabisa, ni mambo ya kawaida, kwa sababu hata sio watoto peke yake ambao tuseme pengine wanaathirika sana na wanaopatwa sana na bilharzia na kichocho. Mtu yoyote ule, as long as wewe you get into contact na huu mdudu, basi utapata bilharzia.
Okay.
Sio lazima iwe kwa watoto wadogo, kwa sababu kunao watu wazima, kunao wakulima ambao wanatumia maji, kunao watu wengine ambao pia sasa kwa njia moja ama nyingine unaweza patikana na ugonjwa.
Na tukizingatia katika hiyo nukta ya kwamba shida inaanza kwenye maji, shida ni kwamba inaletwa na maji. Pengine kuna maradhi mengine ambayo tunaweza pata kwa kupitia maji haya haya.
Yeah, kunayo madhara ambayo, maradhi si madhara, sorry, maradhi ambayo yanapatikana kupitia maji kama kolera, kama tulivyosema mfano wake mwanzo, kwa sababu bakteria huu sana sana katika mfumo wake wa maisha utapata katika maji ambayo yamekuwa contaminated na hiyo bakteria, na maji hayo huwa si safi, huwa si safi ya maji sana sana, maji hayo sio safi,
Okay. Na pengine inaitwaje bakteria. Hii sasa ni bakteria, hii si kimelea.
si kimelea. Yani saizi tuseme tushakuja katika kolera sasa, na kolera inasababishwa na Vibrio cholerae.
Okay. Okay.
Huu ni bakteria ambaye anasababisha kolera, na sana sana Inasababishwa kupitia kwa kinyesi cha mtu aliyeathirika kupitia kwa njia ya maji ama chakula. Yani when the food or water is contaminated with
Okay. Na huyu bakteria
infected feces. Yeah, yani chakula ama maji
ambayo yameingia kinyesi
yameingia kinyesi ambacho kimetokamana na mtu aliyeathirika, kumaanisha yani huyu bakteria atakuwa pale.
ya
Sasa katika mfumo wa kula ama kunywa
kile chakula ambacho kimeingia
chakula ama kunywa yale maji ambayo yamekuwa infected ama contaminated na huyu bakteria ndo
italeta shida ya kolera. Na pengine mfano, yani katika hali ya kawaida ya hii dunia yetu, kama yani lazima kuwe na mtu ambaye ameathirika ama hii kolera inaweza patikana kwa njia nyingine?
si lazima nipatikane mtu ambaye ameathirika ndo shikwa na kolera, lakini kwa asilimia kubwa, kwa sababu kwa asilimia kubwa kolera inaenea katika mazingira ambapo yani mtu mmoja ameathirika, na katika msipokuwa waangalifu ndo utaona yeah, inasambaa inasambaa mpaka hivyo katika community.
Ndio inasambaa
Lakini Vibrio cholerae is a bacteria ambaye yeye mwenyewe anaishi katika maji fresh, anaweza ishi mwenyewe kama yeye mwenyewe kama hivyo hivyo, kama mimi na wewe tunavyoishi.
kama bakteria hivyo hivyo yalivyo.
So lazima pengine atokamana na kinyesi cha mtu aliko, no, anaweza ishi mwenyewe,
Okay. Na mtu Kwa hivyo kwa mfano mtu akija akinywa yale maji ambayo yana ile bakteria kolera, inampatia kolera, sio?
yeah, itasababisha kolera.
Okay. Sasa pengine katika hizi hali za kusambazwa tumesema kwamba sana sana inapatikana katika maji, si ndio? Lakini jinsi gani anaweza toka kwa mtu mmoja mpaka mwingine mpaka mwingine mpaka mwingine mpaka iwe kambe kijiji kizima kimeshikwa na ni kipindupindu, ni kijiji kizima ina kipindupindu. Kivipi itatokea kitu kama hicho?
Sana sana inatokea kutokamana na watu wenyewe wasipokuwa waangalifu, uchafu wao pengine, uchafu wa mazingira, uchafu wa makazi wanapoishi, uchafu wa vitu wanavyotumia, kwa sababu tuseme kwa mfano katika nyumba kama mmoja ataathirika, na tutumie kwa mfano huo mfumo wa kinyesi pengine, unaona kunazo sehemu ambazo wanafanya haja zao tu hivi hivi kiholela holela. Tunajua sote kunazo sehemu ambazo watu wanafanya haja zao kiholela holela, ambao ni hatari sana, na unapata sehemu kama hizi ndo zimeathirika sana na kolera, kwa sababu katika mfumo ule pengine huwezi jua, kutokuwa mwangalifu, utashika pengine kinyesi kile kimekuwa contaminated, utaenda nyumbani utakula chakula hata bila kuosha mkono pengine, ama pengine maji. Kuna wale watu ambao wana tabia, yani tabia mbaya ni mbaya, lakini ziko katika Afrika. Ushaona mtu anafanya haja zake karibu na tuseme mto, alafu msimu wa mvua unafika, kinyesi kinaoshwa, ushaona.
Kinaingia ndani ya mto.
Ama wengine wanafanya haja zao katika mto kabisa, ndani kabisa, mto ule unatembea, kuna mwingine, kuna mwenzako anakunywa hapo sehemu nyingine.
Ndani ya mto.
Sasa katika mfumo huo ndo inaenea tu kipindupindu, yani kinaenea tu hivyo katika mfumo huo.
Pengine tukiangalia katika mfumo wa kusambazwa, inaweza sambazwa na mkojo, pengine inaweza pita na mkojo.
Mkojo no, siwezi sema yes ama no, lakini sana sana ni kinyesi.
Ni kinyesi. Kwa hivyo watu
Yeah, sana sana ni kinyesi, kwa sababu mazingira huu bakteria hayaendani na mkojo, sababu mkojo tayari na kinyesi
Ni kweli, ni kweli ile acidity yake, that's true.
content zao ya zinatofautiana. Sasa mazingira yake sana yanaendana sana na kinyesi kuliko na mkojo.
Na kinyesi kuliko na ya mkojo. Okay, kwa hivyo kama vile ulivyotuambia ni kwamba hii kolera sana sana inaletwa na uchafu. Maanake mtu kwenda kujisaidia katika mto huu ni uchafu.
Exactly.
Mtu kwenda kufikiria kwamba anaweza jisaidia kiholela holela bila kuingia ndani ya choo, ni huo ni uchafu. Mtu ambaye anamaliza kujisaidia na haoshi mkono, Huo ni uchafu. Mtu anayekula chakula bila kuosha mkono, huo ni uchafu.
Bila kuosha mkono.
Kwa hivyo hapo tunaweza, kolera ni uchafu.
Exactly. Ni uchafu.
Ni uchafu.
Na sana sana kolera inaambatanishwa na umaskini. Kwa sababu hata katika hizi sehemu ambazo utaona watu wanafanya haja zao kiholela holela, watu yani hawajali mazingira yao usafi, yani usafi. Utakuta yani ni watu maskini. Na ndio maana inaathiri sana Afrika.
Na haifai kuwa hivyo, maanake tukiangalia katika nchi yetu ya Afrika, I mean bara letu la Afrika, ni kwamba vile ambavyo tuko na mazingira yetu masafi, si ambayo yamekuwa yamechafuliwa na factories ama na mambo ya nje.
Yeah.
Sisi ndo tunafaa tuwe wasafi, sisi ndo tunajua umuhimu wa the natural world, na ni muhimu kwamba Waafrika waweze kufanya usafi, hususan katika kuangalia mito yetu na afya zetu. Lakini sasa tusonge mbele, pengine tunaweza juaje kwamba mtu ana kipindupindu, kolera?
Kipindupindu unapokuwa infected na huu bacteria, utahisi homa tu ya kawaida, utahisi homa ambatanishwa na unaumwa na kichwa kwa kiasi, alafu utaharisha sana, utaharisha sana kwa sababu mostly anaathiri ya utaharisha sana.
Inaathiri matumbo, si ndio?
Yaani kuharisha kule pia ni kutakupelekea you lose a lot of water, yeah, unapoteza maji mengi sana ya mwili.
Utapoteza maji mengi mwilini. Okay.
Yeah, you being dehydrated yani. Unaona?
Okay. Sawa sawa.
Utatapika pia.
Inakuja na kutapika na kuendesha.
Inakuja na kutapika, kuendesha.
Kwa hivyo hapo mtu unapoteza maji mengi katika mwili wako ambayo inaleta madhara zaidi, si ndio?
Yeah, ndo madhara zaidi, ndo maana yani ukiona dalili kama hizi wewe yani mbio yani kamuone daktari, kwa sababu venye unachelewa unazidi kuwa mbaya, unapoteza maji ya mwili.
Ndio inazidi kuwa mbaya. Kwa hivyo hapo kuna umuhimu wa kwamba ukiona mwenzako ama ukiona mtu wa familia yako ambaye ameathirika na kitu kama hiki, wewe mwenyewe unafaa uweze kujilinda, maanake sidhani kama tungependelea nyumba nzima tuwe tunaendesha na sote tuwe tunatapika ovyo ovyo.
Kweli kujilinda ni muhimu sana, ndio maana unapoona dalili kama hizi mwenyewe unachukua jukumu.
Sasa kujilinda, pengine unajilinda vipi?
Kujilinda kwanza, ukishampeleka ushaona mwathiriwa, pengine umeona zile dalili, ushaona, umejua ameathirika na kipindupindu baada ya kumpeleka hospitali that is. Sasa baada ya hapo sasa ndo kuna kazi, kwa sababu huu mtu saa ni mgonjwa wetu, lakini hatuwezi sema eti tutamwachia tu huru na sisi tupatwe na ule ugonjwa, itakuwa si vizuri, ushaona, itakuwa sio sawa.
Itakuwa si sawa kabisa.
Sasa kitu cha msingi na yani kitu muhimu ni kuhakikisha yani huu mmoja ambaye ameathirika, we make sure yani wengine nao wasiathirike.
Wasiathirike kama yeye.
Na kuna njia nyingi tu, lakini kolera sana sana unapokuwa mazingira ni safi, maji unaokunywa ni safi, chakula unachokula umekipika kutokamana na maji safi, nguo unazovaa, sehemu unayoishi, na unahakikisha yule mgonjwa yani yuko katika mazingira safi. Ushaona? Kama ni kinyesi, tutumie vyoo bana, mambo ya kutumia misitu, kutumia mambo ya Kiafrika Afrika, unaenda unarusha kinyesi kwenye mito. Tunatumia vyoo, unaona?
Hao ni Waafrika wachafu, sio Kiafrika Afrika, mambo ya Kiafrika ya kichafu.
Yeah, exactly. Yeah, wachafu, exactly. That's the point. So tunahakikisha usafi yani unadumu katika mazingira yetu.
Mazingira.
Kwanza yale maji, kama itawezekana tuchemshe maji tunaokunywa. Kama hatuwezi chemsha, tunaweza tumia chlorine na chemicals zingine tofauti tofauti ambazo watu wanatumia kufanya maji yawe safi.
Kwa hivyo kwa ufupi, ili kujikinga na kolera, lile la muhimu kabisa ni usafi.
Usafi, that is number one.
Usafi ndio kinga bora ya kolera.
Usafi wewe mwenyewe kwanza, usafi ya mazingira, chakula, maji, kila kitu, everything.
Wa mazingira, wa chakula, wa maji, choo. Kweli, hapo nimekubaliana.
Usile chakula kama hujaosha mikono.
Okay.
Usile matunda kama hujayaosha matunda yenyewe kwanza na wewe mwenyewe kuosha mkono.
Kweli huwezi jua amepitia wapi matunda.
Yeah, exactly.
Sawa sawa. Na pengine tukisonga mbele, kolera kweli ni jambo ambalo linafaa lipatiwe mkazo, maanake limekuwa likiathiri Waafrika wengi na ni shida kubwa.
Naam.
Na inshallah mpenzi mtazamaji utakuwa umesikiza vizuri na kwamba usafi ndio kinga bora ya kolera, tuweze kujikinga na kolera kwa maana athara zake ni mbaya sana. Sasa pengine tusonge katika kitengo cha mwisho tuweze kuangalia ni aina gani nyingine ya vidudu ambavyo vinaleta madhara katika Afrika yetu.
Na pengine before tuende katika pointi yetu ya mwisho, kama nilivyosema mwanzo, nilipokuwa naongelea kuhusu magonjwa mengine, malaria, nimegusia malaria, nikagusia bilharzia, sasa nimegusia cholera, kipindupindu. Yaani kipindupindu kimetuathiri sana sisi wa Afrika, sababu kama nilivyosema, kipindupindu kimeambatanishwa na umaskini. Ndio maana sana sana sisi wa Afrika na pengine nchi fulani za Asia na Amerika, hizi nchi za kimaskini maskini zimeambatanishwa sana na kolera kwa sababu yale mazingira wanaoishi. Kwa sababu kama nilivyosema, huwezi ona community ambayo hawezi jimudu yani haja zao, hawezi fanya haja zao isipokuwa kwenye mito ama tuseme kwenye misitu. Yaani ili iko wazi kuwa watu kama hawa hawana vyoo, ushaona. Ndio maana nikasema ni kolera imeambatanishwa sana na umaskini.
Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba watu wawe na vyoo
Ni muhimu watu wana vyoo
na sehemu za kujisaidia badala ya kwenda mtoni.
ya badala kwenda mtoni, kwenda misituni. Na la msingi yani usafi, usafi.
Usafi. Usafi.
Na pia kuelimishana, kwa sababu kolera to be honest inatumaliza sana Afrika. Kuelimishana, kwa sababu kuelimishana namaanisha yani unamuelimisha mtu vipi wewe utajikinga na kolera, utafanya kadha wa kadha wa kadha ndio ujilinde na kolera. Nikifanya hivi mimi nitashikwa na kolera, nisipofanya hivi
Okay, na la muhimu ambalo tumesema katika kujikinga, nitarudia, ni usafi wa mazingira, usafi wetu, usafi wa chakula, usafi wa maji, usafi wa nguo, usafi wa choo, usafi wa kila jambo.
kila jambo.
Sawa, sasa tunaweza songa mbele Bwana Said.
Tunaweza songa mbele ka think mada yetu ya mwisho, kitengo chetu cha mwisho ambacho tunazungumzia kuhusu viral disease. Ambao katika mfano wa viral disease ambao tungependa tuzungumzie ni kuhusu HIV and AIDS, ambao ni ukimwi kwa Kiswahili. Na ukimwi ni ufupisho tu wa ukosefu wa kinga mwilini. Na imeitwa hivi ukimwi kwa sababu sana sana unapokuwa infected na hii virus, HIV, it's a virus, inakupelekea wewe mwili wako yani unakosa kinga
Ya kutosha ya kuweza kukupambana na magonjwa mengine.
ya kujilinda na magonjwa. Kuna magonjwa mengine yale, kuna wale magonjwa mengine yale yanaitwa tuseme kama tuberculosis, TB ya influenza, kifua kikuu, influenza.
Okay. Kifua kikuu. Influenza.
Sasa mwili wako unapokosa kinga sana sana inakuwa rahisi wewe kupatikana na magonjwa kama,
Inakuwa ni rahisi yani na magonjwa haya. Okay, na pengine huu ugonjwa ambao ni HIV unaathiri zaidi kina nani?
yani kiukweli ukimwi huwezi sema unaathiri watu fulani na ukaacha watu fulani.
Kwa hivyo unaathiri kila mtu kwa ujumla yani.
Unaathiri kila mtu kwa ujumla, kwa sababu njia ni nyingi, njia ni nyingi za kuathiri. Na hii virus inasambazwa through fluids, tembea katika mfumo wa damu ya na njia ambazo yani zinasambaza, yani mojawapo ni kufanya ngono, that is unprotected sex, bila kinga, kufanya ngono bila kinga na mtu aliathirika.
Yani maji ya mwilini bila kinga.
Ukifanya na mtu ambaye hajaathirika huwezi shikwa na ukimwi, lakini ukifanya na mtu aliathirika Ngono bila kinga, you get infected.
Lazima itakupatia ukimwi.
Yeah, you get infected.
Njia nyingine
Njia nyingine ni kama blood transfusion, that is kujazwa damu ama kuongezewa damu mwilini kwa wale wagonjwa pengine, na damu yenyewe pia iwe infected.
kuongeza damu mwilini.
Damu ikiwa safi, alhamdulillah,
Okay. Kwa hivyo hizo ndio njia mbili maarufu.
maarufu. Na kuna njia pengine kupitia, tuseme njia ya mama na mtoto katika uzazi, katika ile kujifungua, yeah, ile njia pengine kama mama ameathirika atampitishia mtoto wake.
Okay.
Na njia pia ya kunyonyesha, mama kumnyonyesha mtoto wake.
Na mtoto bado. Okay, kwa sababu ya muda inabidi tuharakishe kidogo, yani si kidogo, inabidi tuharakishe hasa. Huu ukimwi ni jambo ambalo limeleta shida nyingi sana hii Afrika Mashariki, na watu wengi wanauelewa ukimwi vizuri na athari zake za ukimwi.
Sana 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 sana.
Lakini pengine wewe kama daktari, wewe unaona ina, samahani, kama microbiologist, okay, unaona ina athari gani katika jamii kwa mukhtasari tu, kwa haraka,
Daktari, mwanafunzi, microbiologist, yeah. Yaani ukimwi athari zake ni nyingi chona, lakini hatuwezi sema ni nyingi hivyo, lakini sana sana ukimwi pia unaambatanishwa na umaskini kwa
kama mbili tatu tu kwa sababu ya muda. Okay.
mpango fulani au mwingine.
Okay.
Ushaona? Umesema athari ama
Athari, lakini muda unatuishia.
athari zake ni nyingi kama tulivyosema. Kwanza kuna athari za, kwa sababu dawa, kwanza dawa tu zile za tujue kwanza hauna tiba, na zile dawa tu ambazo zitakufanya wewe at least zifanye immune system yako iwe na nguvu kiasi, pia zinahitaji gharama.
Kwa hivyo katika athari kubwa ya umaskini ni kwamba inazidisha umaskini, sio
Ushaona? Inazidisha umaskini. Ndio maana sana sana kuna huu msaada ambao
unaletwa.
unaletwa Afrika, dawa zinapeanwa tu bure hivyo.
Okay. Sawa sawa. Kwa sasa itabidi tukatizie hapo kaka yetu Said Abubakar, kwa sababu tumefika mwisho wa kipindi, mpenzi mtazamaji, na tungependa kuendelea, maanake haya ni madhara, ni maradhi ambayo yanatuathiri sisi wote wa Afrika kwa ujumla tena zaidi, lakini kwa leo ni hayo tu. Asanteni sana. Mimi ni Nayla Khamis Mwandaro, tupatane tena katika kipindi kijacho. Ramadhan Karim, Swaum Maqbul.